Je, anaweza kufanyiwa hakika? Usahihi za Waswahili wengi hasa Tanzania yetu hii wanafikiria kwamba mtoto akifariki ndio anafanyiwa hakika. Subhanallah. Haya ni mafumo mabaya mno na makosa makubwa. Lakini akili za Waislamu wengine wengi wasiotaka kusoma, wengi wanajua kwamba mtoto anafanyiwa kitu ambacho ni kinyume na mafundisho ya sheria ya Uislamu. Kwa hiyo cha msingi ni kujua mtoto Uislamu anapozaliwa ana saba yake, kama ilivyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba rehani kwa kichinjo chake afanyiwe hakika katika siku yake ya saba, akiwa hai hasa ndio akili. Kwa hiyo akija akifariki, kama swali lake linavyouliza ndugu yetu ya imani kwamba je, akifariki, naam, bado anatakiwa afanyiwe hakika yake. Watu wanatakiwa wafanye hakika kwa sababu tayari mtoto huyu tangu anapokuwa amekwisha puliziwa pumzi, maana wanasema katika mwezi wa 4 kama sikosei, kwa maana mwezi wa 4 wa mimba tayari mtoto anakuwa amepuliziwa pumzi ya uhai. Kwa hiyo hapo sasa anahesabika ni kiumbe. Kwa hiyo huyu akitoka, pengine mimba ikaporomoka au akazaliwa kabla hajatimiza hata miezi 9 akafariki mtoto huyu, basi bado anafanyiwa hakika. Kwa hiyo ni msingi tujue hilo, lakini tusiende kufanya mambo ambayo si ya kwetu. Watu wanafanyana birthday, halafu kila baada ya kuzaliwa, kila baada ya mwaka mmoja wanafanyana birthday na surprise, vitu ambavyo ni nje na mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo tuwafanyie hakika, na baada ya hapo hakuna tena bali ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku kwa kufikia badilika miaka na masiku yanazidi kwenda, ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoa zaka. Kwa hiyo mtoto ambaye amefariki bado anafanyiwa hakika pale atakapokuwa alikwisha timiza ile miezi 4 na kupuliziwa uhai, na kama amezaliwa amefariki au baada ya kuishi masiku machache akafariki, anatakiwa afanyiwe hakika. Na kama tunavyojua, maana yake ni mbuzi wawili kwa mtoto wa kiume na mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike, na ni chakula cha furaha watu wale, na kina maelezo mengi, na kuna watu wamezusha ndani yake mambo mengi ambayo wakati haututoshi kuweza kufafanua kwa hilo tena.